A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la hadithi, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na hadithi inahusiana vile vile na masala ya kutafuta elimu na faida ya kuifikisha elimu kwa watu wengine, au na uwajibu wa Muislamu kuifikisha elimu aliyosoma kwa watu wengine ili aweze kupata radhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama ilivyokuwa kawaida, nitaanza kusoma hadithi yetu kama ifuatavyo. Abu Ubaidata an Jabir bin Zaid qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'allamu al-ilma fa inna ta'allumahu qurbatun ila Allah azza wa jalla wa ta'limahu liman la ya'lamuhu sadaqah wa inna al-ilma la yanzilu bi sahibihi fi mawdi'i ash-sharafi war-rif'ah wal-ilmu zainun li ahlihi fi ad-dunya wal-akhirah. Rawahu al-Imam Rabi' bin Habib. Tukiangalia hadithi hii maana yake neno kwa neno ni kama ifuatavyo. Abu Ubaida an Jabir bin Zaid, amepokea Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid, qal, amesema Jabir bin Zaid, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimfikie, ta'allamu al-ilma, ta'allamu, jifunzeni, jifunzeni al-ilma, elimu, fa inna ta'allumahu, kwa hakika kujifunza kwake, yani mtu kujifunza elimu, qurbatun ila Allahi azza wa jalla, qurbatun ni kujikurubisha, ila Allahi azza wa jalla, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'limahu, na kumfundisha, liman la ya'lamuhu, yule asiyeifahamu hiyo elimu uliyoisoma wewe, sadaqa, hiyo ni sadaqa. Wa innal ilma, na kwa hakika elimu, la yanzilu bisahibihi, ni yenye kumweka mwenye kuwa nayo. Nazala manake ni kushuka, la nazala bihi manake imeteremka nayo, manake kama vile inamshusha. Kwa hiyo la yanzilu bisahibihi manake itamteremsha mtu wake au itamweka mtu wake, fi maudhi'i, katika sehemu, asharaf, ya utukufu, wa rifa, na daraja ya juu kabisa. Wal ilmu, na elimu, zainun li ahlihi, ni pambo la watu wake. Kwa wale watu wenye kuwa na elimu, elimu inakuwa ni pambo lenye kuwapamba, fi dunia, duniani, wal akhira, na akhira. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, amesema kweli mjumbe wa Allah, rehma na amani zimfikie juu yake. Rawahu al-Imamu Rabi' bin Habib, hadithi hii imepokewa na Imamu Rabi' bin Habib. Watukufu wa Islam, tukiangalia hii hadithi ndani yake kuna maneno mazito sana Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi Waislamu. Ndani yake kuna hali ya kumuhimiza Muislamu kutafuta elimu, lakini baada ya kuipata elimu kuifikisha kwa watu wengine. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ta'allamu al-ilma, jifunzeni elimu. Na hii taallamu ni fi'lu amri ambayo imekusanya ina waul jamaa. Hii ina maana wanaamrishwa watu wote, Waislamu wote. Anasema taallamu alilma, jifunzeni elimu Waislamu, someni Waislamu, msiipuze elimu. Kwa sababu gani? Fa inna taallumahu, kwa hakika kujifunza ile elimu, yani mtu kukaa darasani kusoma, kukaa msikitini kusikiza darasa akapata mafunzo elimu, kukaa katika simu yake akapata video na darasa kama hizi akawa anasoma elimu, kule kusoma tu kabla hajafanyia kazi yote, basi ni qurbatun ila Allahi azza wa jalla. Wa qurba maana yake ni kullu ma kana sababan liliqtirabi min ridwanillahi subhanahu wa ta'ala, ni kitu ambacho kimekuwa ni sababu ya mtu kujikaribisha na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Yani bimaana mtu anapokaa katika majlisi ya elimu, katika makaidi dirasa, akiwa anajifunza elimu, lile tendo la yeye kujifunza elimu, sikwambii kuifanyia kazi, kile kitendo cha kujifunza kunahesabika ni mtu anafanya jambo lenye kumkaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faida ya mwanzo, mtu kusoma tu kabla hajafanya kazi, lile tendo la kusoma basi ni sababu ya wewe mtu kujisogeza karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiangalia hii faida anayepata mtu kwa kukaa darasani, hii faida anayepata mtu kwa kusoma elimu, hii faida anayepata mtu kwa kupoteza muda wake akawa anaangalia kitabu anasoma. Fama baluka idha amila bima taallama au bima alima. Sasa vipi hali yako unavyodhani wewe itakuwa vipi hali yake huyu mtu ikiwa atasoma kisha akafanyia kazi yale aliyosoma? Ikiwa faida kusoma tu ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hii ina maana mtu akiwepo katika majlisi ya elimu, katika vikao vya elimu, hata kama hajafahamu kile kinachosomeshwa, yeye anahesabika yupo katika watu wanaojikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ta'limahu liman la ya'lamuhu sadaqa. Mtume pia akasema, wewe ambaye utajifunza elimu na ukaifahamu, kisha baada ya hapo wa ta'limahu, kumfundisha, liman la ya'lamuhu, mtu asiifahamu hiyo elimu, kuitoa hiyo elimu yako kumsomesha mtu mwingine, hiyo elimu uliojifunza kumsomesha mtu mwingine inahesabika ni sadaqa, ni sawa na mtu ametoa sadaka. Wengi katika sisi Waislamu tunajua manzila ya sadaka iko namna gani, na wengi tunatamani kutoa sadaka, lakini kwa sababu ya hali zetu za kiuchumi zilizokuwa ni nzito, ni ndogo, hatuna uwezo wa kutoa sadaka kila wakati. Lakini ipo njia nyingine kuhesabika kwamba wewe ni miongoni mwa watu waliotoa sadaka, nayo ni mtu kumfundisha mwenzako masala ambayo ya kielimu ambayo wewe umeisoma. Kwa mfano hii hadithi ukaisoma ukaifahamu, kisha ukamsomesha mwenzako, basi wewe unahesabika ni katika watu waliotoa sadaka. Sadaka ni kitu chenye kuwa na manzila kubwa sana. Hata ukiangalia katika baadhi ya aya zikionyesha kitu ambacho mtu atatamani kurudi duniani akifanye, basi itakuwa ni sadaka, kwa sababu wanadamu itafika wakati atamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Allah, lau kama utachelewesha muda mchache, fa asaddaqa, ili nikatoe sadaka, wa akum minas salihin, na hiyo katika watu wema. Kwa la mwanzo kabisa mtu atatamani atakapoona malakul maut aende apate nafasi ya kwenda kutoa sadaka na kuwa katika watu wema, lakini la mwanzo ni sadaka. Kwa wewe kumfundisha mtu masala ya kielimu ambayo umeisoma inahesabika ni sawasawa na mtu ametoa sadaka. Wa taalimahu, na kumsomesha kumfundisha hiyo elimu uliyosoma, liman, kwa yule ambaye la yaalamuhu, asifahamu hiyo elimu uliyosoma wewe, ni sadaka, inahesabika na sadaka. Kwa usishangae kuona mashekhe mbalimbali, wanazuoni mbalimbali, au mtu kama mimi nimepata hadithi mbili tatu, lakini vile vile nachukua juhudi ya kuwafikisha wenzangu, kwa sababu naona ndani yake kuna faida kubwa. Kuna sadaka ambayo daraja yake siwezi kuipata kama sikufanya jambo kama hili. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi Waislamu tuna nafasi hiyo, tuna nafasi ya kusoma na kufikisha elimu kwa watu wengine. Kisha akasema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa faida za elimu, wa innal ilma, na kwa hakika elimu, la yanzilu bisahibihi, ni yenye kumweka mwenye kuwa nayo, yenye kumweka mwenye kuwa na hiyo elimu, fi maudhi sharafi, katika sehemu ya utukufu. Yani bimaana mtu aliyesoma elimu daraja yake na cheo chake katika jamii, katika mujitama, sehemu yoyote atakuwepo, basi atakuwa ni mtu aliyekuwa na heshima na daraja ya juu, kwa sababu elimu inamfanya mtu awe katika hiyo daraja ya juu, warifa, na cheo cha juu. Kwa hiyo katika sehemu ya utukufu na cheo. Kwa hiyo ukitaka kupata utukufu, kupata cheo na heshima katika jamii, katika mujitama, duniani na akhera, basi ni wewe kusoma elimu ya dini, ni wewe kusoma elimu. Kwa hiyo ukijifunza elimu itakuwa ni sababu wewe kuwa ni mtu ambaye unawekwa katika cheo cha juu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema vivyo katika Qur'ani, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua juu wale walioamini miongoni mwenu, wanapata cheo cha juu, lakini waliokuwa na elimu wanakuwa na daraja ya juu kabisa.
Hii ni miongoni mwa faida ambayo anaipata mtu kwa kujipamba elimu. Kisha Mtume Muhammad sallam akamalizia kusema wal ilmu, na elimu, elimu mtu akiwa nayo, wal ilmu zainun li ahlihi, na elimu ni pambo la watu wake, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Yani mtu mwenye kuwa na elimu, ile elimu inampamba, anakuwa anapendeza, kila mmoja atakayemuona atavutika na hali aliyokuwa nayo kutokana na elimu. Bimaana elimu itakufanya uchague cha kuvaa. Kutokana na elimu huwezi kuvaa kama mtu asiyekuwa na elimu. Kutokana na elimu huwezi kuzungumza kama watu wasiokuwa na elimu. Kutokana na elimu huwezi kutembea kama watu wasiokuwa na elimu. Kwa hiyo elimu itakupamba, utakuwa ni mtu mwenye kuwa na shakli nzuri na umbo zuri, muonekano mzuri katika jamii, kwa sababu tayari una kitu chenye kupa mwongozo wa kuweza kufanya vitu kwa taratibu za kisheria na kwa njia inayotakikana awe nayo binadamu. Kwa hiyo elimu ni pambo la watu wenye kuwa nayo duniani, lakini vile vile akhira watakuwa ni watu wamepambika kutokana na elimu. Kwa ni sharafu iliyoje kwa Uislamu kuichukua elimu, kuikimbilia elimu, kusoma elimu ili waweze kupata faida zote hizi, ili waweze kutua ni miongoni mwa watu wanaosabika ni wenye kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Uislamu, katika hadithi hii tunaweza kusema tunapata faida ya mambo manne. La mwanzo kabisa, elimu ni jambo ambalo linalomkurubisha mtu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu kusoma elimu hata kama hakuifanyia kazi, kile kitendo cha kukaa tu kutafuta elimu, anahesabika yupo katika ibada, anahesabika yupo katika ibada yenye kumkurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kilichokuwa bora kama mtu kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la mwanzo. Lakini la pili, kusoma elimu kisha ukamsomesha na mwingine hiyo elimu uliyosoma, unahesabika kwamba ni miongoni mwa watu ambao wametoa sadaka. Lakini vile vile elimu ndiyo yenye kukupa cheo na daraja na utukufu katika maisha ya jamii, maisha ya duniani, katika mwenendo wako wa kila siku. Lakini vile vile mwisho kabisa, elimu itakuwa ni pambo kwa watu wenye kuisoma, yenye kuwapamba watu duniani na kesho akhera. Kwa hiyo tuikimbilie elimu, tujitahidi kusoma na kusomesha wenzetu ili tuweze kupata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kila tutakachomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukubalia. Tuwe ni vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao tunaishi katika kanafi, ulinzi na usimamizi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishie hapa. Kama ilivyokuwa kawaida, utaisoma hadithi vizuri, uhakikishe umehifadhi na kuifahamu maana yake, kisha baada ya hapo ifanyie kazi katika maisha yako, kisha wafikishie na wengine. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.